Serikali kuu na serikali za kaunti kwa ushirikiano na mashirika ya maendeleo imezindua mpango wa kudhibiti ugonjwa sugu wa sotoka ya mbuzi na kondoo. Maradhi hayo ya kuambukizana husababisha vifo vya wanyama wadogo wa kufugwa nyumbani wanaocheua. Waziri wa Kilimo, Mifugo, Uvuvi na Unyunyiziaji Mwangi Kiunjuri akihutubu wakati wa kuzinduliwa kwa mpango huo amesema kuwa maradhi hayo yatakabiliwa kupitia shughuli ya kuwachanja mifugo itakayoendeshwa katika kaunti kame 14 ambapo ugonjwa huo umekithiri, ikiwemo kaunti ya Isiolo. Gavana wa Isiolo Mohamed Kuti amewahimiza wakulima kushirikiana na maafisa wa mifugo ili kuhakikisha kuwa mpango huo unafaulu.
Tutashirikiana kuangamiza hii ugonjwa, si ndio? Kwa hivyo wakati mnaitwa kwa chanjo kila pahali, nataka muitikie, mulete mbuzi zenu, mbuzi na kondoo, ili tuweze kumaliza hii ugonjwa, na sisi tuchukue kikombe ya kwamba sisi ndio kaunti ya kwanza kumaliza PPR.
So ile ingefaa sisi wafugaji na tuwe na usaidizi wa Wizara ya Mifugo ni kuenda njia hiyo ili tuweze kuwa na mifugo wengi ambaye ni wa faida. So wafugaji wenzangu, mimi nawasihi sana tuelekee njia hiyo.
I therefore urge county governments to allocate reasonable resources, that is finances, personnel, equipment, and others needed to carry out this important function, because the initiative we are rolling out today calls for sustained campaign, not only to bring down the prevalence of the disease, but to stamp it out.